Sema ni mfupi. Haya, tuenzetu.
Yes bwana, mambo vipi bwana? Kuna taarifa nyingi ambazo zinazagaazagaa. Sasa tukaona ngoja tupige story kidogo hapa na Friji Bovu bwana, kuhusiana na mshambuliaji mpya wa Simba. Bwana, Simba wanataka waongeze mshambuliaji bwana, hili zimekaje kaje hizi?
Mara taarifa ambazo nimeziona tangu jana na nilianza kuwadokeza wadau wetu kwamba Simba ingawa tayari wameshasajili wamekamilisha eneo la ushambuliaji, lakini bado wanafikiria kuongeza mshambuliaji mwingine, kwa maana lazima panga lipite ili huyo mshambuliaji wanaomtaka aweze kuchukua nafasi. Kuna taarifa zinasema huenda dirisha dogo Simba akapunguza mshambuliaji mmoja na wakaleta mshambuliaji mwingine ambaye ana uhakika zaidi katika eneo la namba 9. Mimi sijashangazwa sana na kocha Fadlu kwa sababu yeye kabla ya kuwa kocha zamani alikuwa anacheza eneo la forward, kwa maana alikuwa mshambuliaji na sio mshambuliaji oya oya, sio mshambuliaji tu, bali alishawahi kuwa mshambuliaji aliyekuwa anafumania nyavu kwelikweli akiwa ligi ya Ivory Coast, akiwa ligi ya South Africa pale. Kocha Fadlu Davids alikuwa top scorer, alishawahi kuwa top scorer wa ligi ile, unaelewa? Kuwa top scorer wa ligi ya South Africa is not joke, sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo yeye anatambua huyu mshambuliaji anakidhi vigezo, huyu mshambuliaji naweza nikaenda naye msimu mzima akanipa kile ambacho nakihitaji, huyu mshambuliaji ana uwezo wa kuweza kusustain, kuweza kupambana na timu yoyote. Kwa hiyo anaangalia washambuliaji wake, na of course mpaka muda huu mshambuliaji ambaye mimi naona yuko matatani sana ni Steven Mukwala. Watu hawajui tu. Mukwala anaweza akakuofa leo akakupa matokeo na akafunga, kesho asifunge.
Ana magoli mawili.
Ana magoli mawili na assist mbili mpaka sasa, lakini sio striker ambaye anakuwa sure, anakupa ile assurance ya kwamba kila mechi anaweza akafunga.
Yeah. Mbili.
Sawa, amewazidi wachezaji wengi sana namba katika eneo la forward. Kwa upande wa Yanga hakuna mshambuliaji mwenye namba zaidi yake, lakini je, ndani ya Simba dakika alizocheza yeye ana deserve kuendelea kuwepo kwa namba ambazo anazo, kwa sababu uwezo alionao sio uwezo mkubwa hivyo, yaani kwamba wow, just wow, kwa maana ndio Simba amekamilisha, amepata mshambuliaji kweli kweli. Kwa kwangu mimi naweza nikasema Simba kweli wanahitaji kubadilisha na kupata mtu ambaye anaweza akawa zaidi ya Steven Desse Mukwala. Ateba ni mzuri, lakini lazima apatikane striker mwingine ambaye ana uwezo mkubwa kama Ateba, ambaye anaweza akaenda na timu na akafanya vizuri, hasa match after match kuweza kupata matokeo. Sasa mechi ya juzi imedhihirisha kwamba aina ya striker mshambuliaji kama Steven Desse Mukwala ni mshambuliaji aina gani. Kosa nafasi nyingi za wazi, mechi muhimu kama ile, alafu wewe ndio umeaminiwa, umepewa dakika nyingi. Kwa hiyo kwangu mimi bado kwa hiyo lazima kocha ambaye ana uwezo mkubwa wa kutambua wachezaji wake aweze kufanya mabadiliko ili kuona namna gani anaweza kukamilisha project yake. Kumbuka Fadlu Davids amepewa muda wa kutengeneza kikosi ambacho kinakuwa cha ushindani kwa ajili ya kuweza kupata matokeo, lakini pia kuchukua makombe, kufika mbali katika kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa kama una washambuliaji ambao wanatia mashaka, inakuwa sio sawa sawa. Kwa hiyo mimi naona ni sawa hicho ambacho anakifikiria, kuangalia striker mwenye uwezo zaidi wa Steven Desse Mukwala. Sasa taarifa zinasema kwamba, na hata jana niliwadokeza wadau wetu kwamba Simba wanamtazama nyota kutokea timu ya taifa ya Uganda. Mukwala hata kama atatoka, lakini ataingia striker kutokea pale pale Uganda, kwa sababu mpaka sasa hivi naambiwa wana asilimia kubwa sana kukamilisha usajili wa mwamba anaitwa Denis Omedi. Huyu Denis Omedi ni nyota wa timu ya taifa ya Uganda Cranes na alifunga bao kwenye michuano ya World Cup qualifier kufuzu fainali za kombe la dunia msimu huu. Alifunga dhidi ya South Africa ile ya bondeni kwa Madiba, na kwa maana kwamba Bafana Bafana. Sasa taarifa njema tu, huyu ni nyota ambaye ameshaonyesha uwezo mkubwa akiwa kwenye klabu yake ya Kara FC ya pale Uganda, na ilikuwa timu inaitwa Kitara FC na walicheza dhidi ya KCCA na akafunga goli kali sana. Sasa taarifa zinaniambia nyota huyu, nyota yake imeanza kung'aa kweli kweli. Wakati Simba anatajwa kwenye kinyang'anyiro cha kumsajili huyu mchezaji, yeye pia ameanza kung'aa yeye mwenyewe binafsi kwenye kwa ubora alionao msimu huu. Mpaka hapa anapozungumza leo imetoka taarifa kwamba kuna baadhi ya nyota ambao wameingia kwenye kinyang'anyiro cha FIFA Puskas Award, tuzo za Puskas zile za FIFA. Unaelewa vizuri. Sasa hizi ni tuzo ambazo zinaenda kutoka kwa wachezaji waliofanya vizuri zaidi Afrika, lakini pia wao wanajumuishwa na duniani kwa ujumla, wana bara la Ulaya, sio? Sasa taarifa inatoka kwamba Africa is nominated for the FIFA Puskas Award, kwa maana wachezaji wanaosakata soka ndani ya Afrika, kwa maana wa Afrika Wachezaji wa Kiafrika ambao wameingia kwenye nomination ya zile tuzo za FIFA Puskas. Yuko Yasin Benzia wa Algeria, na yeye alifanya vizuri dhidi ya South Africa, kwa maana alifunga goli lakini alifanya vizuri zaidi kwenye mechi. Lakini pia Mohamed Kudus, nyota huyu kutokea West Ham United, ambaye yeye alifanya vizuri dhidi ya Freiburg ya pale Ujerumani, sio unaelewa vizuri. Lakini pia Dennis Omedi kutokea Kitara FC versus KCCA ya Uganda, namna ambavyo jamaa alifanya vizuri na akafunga na akaonyesha ubora mkubwa. Sasa pamoja na Paul Onuachu kutokea Trabzonspor ya dhidi ya Konyaspor ya ligi ya Uturuki pale. Sasa unaona listi ya wachezaji ambao wameingia kwenye kinyang'anyiro cha Best African Footballer nominated kwenye ile Puskas FIFA Awards. Sio mchezo.
Jamani, jitu kweli.
Jitu, ukiona mtu anaingia kwenye nomination ya FIFA Puskas Award, is not joke, sio kitu cha kawaida, kwa sababu wengi wamekuwa hawapati hiyo nafasi, lakini just imagine nyota huyu kutokea Uganda, Kitara FC, timu ndogo kabisa ambayo kwenye msimamo ukiangalia Kitara wako nafasi ya chini sana, lakini individual brilliance yake, ubora wake umedetermine mchezaji huyu mpaka kuonekana na FIFA kuweza kumchagua kuwa kwenye kinyang'anyiro cha kuwania tuzo hiyo ya FIFA Puskas Award kwa upande wa wachezaji wa Afrika. Sasa kwa Simba kumhitaji mchezaji huyu, kwangu naona sio jicho baya, ni jicho zuri sana. Yaani wamepatia. Kwa upande wa mascout mimi naweza nikawapongeza kwa sababu wamemfuata mchezaji na kuzungumza na management yake, na hapa ninapozungumza management ya mchezaji ya Dennis Omedi ndio imekuwa ikishinikiza zaidi pia mchezaji huyu deal lake liweze kukamilika. Sasa issue ilikuwa ni ngumu kwa haraka haraka kwa sababu tayari eneo la ushambuliaji la Simba lilikuwa tayari lina watu na la washambuliaji watatu, ukiangalia Valentino Mashaka, ukiangalia Leonel Ateba, ukiangalia pamoja na Christine huyu nani Steven Desse Mukwala. Sasa kocha alikuwa anajaribu kuendelea kuangalia striker gani ambaye anasuasua, striker gani ambaye hampi kilicho bora. Kwa hiyo bado ilikuwa hawezi kutoa maamuzi ya haraka kwamba huyu mchezaji ana deserve kwenda ndani ya Simba, lakini kwa namba zake alizopewa ni namba nzuri sana, anafunga sana magoli, ana uwezo wa kutumia miguu yote kulia na kushoto, lakini ni striker ambaye hana ajizi nje ya 18, amekuwa akifunga kwa mashuti sana, na anasema power shoot yake iko maana sana, lakini pia accuracy, usahihi wa kupiga katika zile nafasi ambazo anazipata, tofauti kabisa na Mukwala ambaye anaweza akapata nafasi clear 1v1 akashindwa kufunga mbele ya goalkeeper yoyote yule. So kwangu naona ni muda sahihi kuona namna gani Simba anaweza kukamilisha deal la huyu mchezaji. Ni kijana ambaye amezaliwa 1994, ana miaka 30 kwa sasa. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia miaka alionayo ni muda mwafaka. Ni mchezaji ambaye tayari amechipuka na yuko matured kabisa katika eneo hilo.
Chua.
Ukiwa na miaka 30 sio kwamba umezeeka, umri wa kucheza kabisa. Kuna wachezaji wana miaka 30 eneo la forward bado anacheza hadi leo. Mfano mtu kama Meddie Kagere, Medi ameshafikisha miaka zaidi ya 33 hadi 34 lakini bado anacheza, sio? Na bado anaendelea kutesa kwenye ligi. Elvis Rupia ana miaka mingi lakini bado yuko kwenye ligi. Angalia miaka 30, mchezaji ana uwezo mkubwa, ameshateuliwa yuko kwenye nomination za FIFA Puskas Award. Sio kitu cha kufumbia macho kuona kwamba Simba kwa nini wameenda huko. To me naona ni muda mwafaka kabisa Simba kupata saini ya huyu kijana, kwa sababu nakwambia, na hii hapa ichukue, itakusaidia mbele ya safari.
Ndio.
Kilu hii ichukue.
Ndio.
Simba wakizembea kumpata huyu Dennis Omedi sasa hivi watamuona kwenye timu zingine. Yanga wana struggle, hawana washambuliaji bora mpaka sasa. Mechi 10 wamecheza, hakuna magoli mawili, hakuna magoli matatu, mastrika wao hawaoni nyavu. Alafu wanamuona Dennis Omedi anazagaazagaa, pengine Simba bado anamvutia kasi, wakati ametajwa. Ile kutajwa kwenye nomination za FIFA Puskas Award inaenda kumpandisha maradufu. Ukiachana na uwezo wake uwanjani na brilliance yake ya kufunga magoli, ukiachana na style yake ya uchezaji kama katika eneo la ushambuliaji, namna tu yeye kujumuishwa kuwa miongoni mwa nominated, wale wanasema nominees wa michuano ya wa tuzo kubwa kama FIFA Puskas Award. It's not joke, sio kitu kidogo. Kwa hiyo naona kabisa kwamba ni muda mwafaka Simba kuliko maleli ili kumpata huyu mchezaji. Mimi simpi guarantee na simpi nafasi kubwa sana Mukwala. Mukwala ni striker ambaye anatembea sana pembeni, anakimbia, anaenda winga kushoto, winga kulia, hana utulivu kwenye final third. Amekuwa na heka heka sana, amekuwa na pressure nyingi sana kama tu vile Kibu Dennis. Lakini huyu Dennis Omedi ukimweka katika namba 9, eneo lile namba 9 shimoni pale, Kwa maana yeye muda mwingi anawaza zaidi afungaje, atazame afungeje, ana uwezo wa kukokota mpira, ana uwezo wa kupenya kwa mabeki wawili hata watatu asimsumbue, kwa sababu ukiangalia work rate yake ni energetic kusema kweli. Ukimtazama height yake ni mrefu, ana futi 6 na karibia na nusu. Kwa hiyo ana katika mipira ya set pieces anafunga sana kwa kichwa, lakini pia anafunga kwa mguu wa kushoto, anafunga kwa mguu wa kulia. So anaweza kucheza kama winga wa kushoto, winga wa kulia, zote hizo anacheza vizuri. Anaweza kucheza namba 10 pia. Kwa hiyo unapokuwa na mchezaji multipurpose uwanjani ina faida zaidi, kwa maana ni versatile player. So kwangu naona sio muda wa kuendelea kuchelewa kama ambavyo Simba ameendelea kufanya mazungumzo, naambiwa dili linakaribia kukamilika, huenda dirisha dogo tukamshuhudia Dennis Omedi. Na faida iliyopo ni kwamba Simba wakifanikiwa kumsajili Dennis Omedi, ina maana watamtumia kwenye michuano ya CAF Confederation, kwa sababu timu yake ya KRFC haishiriki michuano ya kimataifa pale Uganda. Kwa hiyo jina lake moja kwa moja linasajiliwa CAF na anaanza kushiriki michuano ya kimataifa kwa maana kombe la shirikisho barani Afrika. Bonge moja la mshambuliaji. Uganda wanasema ndio future yao. Kwa upande wa timu ya taifa sasa hivi ndio wanamtumia. Ukimwacha Mukwala, yeye ndio aliwafungia hata goli la kusonga mbele katika michuano ya Africa Cup of Nations. Mwamba amekuwa akihusika zaidi akifanya mabalaa makubwa. Nenda katazame Kitara inavyocheza pale Uganda. Yaani utamuona ni Dennis Omedi. Ukishasikia amesogea nje ya 18, utasikia tu jina lake Dennis Omedi. Akishakuwa nje ya 18, anamshawishi kabisa mtangazaji kuweza kutangaza goli. Anajua kabisa hakosi pale. Sasa yule Mukwala anaondoka ondoka na mpira, anaona hapa pia mbele, mpira unatoka nje. Ah, bana wewe. Mambo hayapo hivyo.
So anakuja kuongeza nini ndani ya klabu hii ya Simba? Maana tumeona washambuliaji wengi pia wakipita, mtu kama John Bocco alikuwepo, naweza nikasema kama top top pale Simba. Huyu Omedi anakuja kuongeza nini kwa upande wa Simba?
Omedi anaongeza kitu kikubwa sababu ukiangalia Simba wanahitaji replacement za baadhi ya wachezaji. Na sasa hivi kocha Fadlu Davids mara nyingi amekuwa akifanya wanasema rotation. Sasa huwezi ukafanya rotation kwa wachezaji ambao hawakuofi, hawakupi assurance ya kuweza kuhakikisha wanapeleka magoli kambani. Sasa inakuwa sio replacement sahihi, kwa sababu ukiangalia Ateba kama ameumia, anaenda kucheza kwa niaba ya Ateba sasa ndio Mukwala. Lakini Mukwala bado ni hopeless, yani haupati ule uhakika wa 100% kwamba ataenda kufunga na analikimbia sana goli.
Analikimbia sana goli.
Kwa hiyo huwezi kuwa na uhakika wa Steven Desse Mukwala, yani atafunga lakini papatu papatu kweli kweli. Magoli rahisi afungi, magoli magumu ndo anafunga. Kwa hiyo lazima upate mastriker wakubwa wawili ambao wana uwezo wa kukuofa ushindi, na ni ngumu sana muda huu kipindi hiki cha dirisha dogo kumpata striker mwenye uwezo clinical kweli kweli, clinical finisher, yani striker ambaye anaweza akafunga ni ngumu sana. Lakini ukimuona mmoja huyu ambaye yupo sokoni kwa sasa, wahi mapema, kwa sababu na hivi alivyotajwa sasa hivi huko kwenye FIFA Puskas Award, unaweza ukashangaa vilabu vikubwa vya Afrika vikaanza kumtaka kina Raja, kina Wydad, kina CR Belouizdad, ndio akahusishwa kina Pyramid na mambo kama hayo. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri ambaye anaweza akawa mbadala mkubwa sana wa Leonel Ateba. Pale Ateba anapopitia changamoto aidha majeraha au labda ameumia au amechoka na nini, unaweza ukamweka Dennis Omedi na akafanya. Lakini huyu sio mchezaji wa kusubiria benchi. Ni ile push to start, yani leo leo unamsajili unaenda kumtumia uwanjani kwa maana yuko fit, ana uwezo wa kwenda kukuofa magoli mengi. Kama ambavyo nilisema work rate yake, determination na composure yake. Unajua composure ni ile utulivu. Unapofika nyuma ya goli, unapokaribia goli la mpinzani, unakuwa na ubora gani kwa ajili ya kwenda kupeleka ile mipira kambani. Unachagua tu wengo, upige wapi, uelekeze wapi, upeleke mipira kambani. So kwangu Dennis Omedi one of the best striker, na Simba wakikamilisha usajili huo, trust me, wengi ambao pengine sasa hivi wanasikiliza na wanachukulia poa poa hiki ambacho nakizungumza watakuja hapa mezani kuniambia, kwa sababu nimemtazama, nimemuona uwezo wake, nimeuona. Na sasa hivi Simba bana hawafeli katika sajili, kusema ukweli. Hata huyo Mukwala ambaye anafeli akienda timu zingine anaweza akawasaidia, lakini hata akiwa Simba pale, tuseme labda Simba ndio amekosa striker, wakampa muda huko mbele ya safari, anaweza akacheza winga, wakacheza na double striker, yeye akacheza winga kwa maana ya kwenda kupeleka sana mipira mbele, kwa maana kupiga pasi na kuofa ile energy yake uwanjani kama kina Kibu, bado Mukwala anakuwa na faida. Lakini kama yuko striker sokoni na anazunguka zunguka, ana kazi sasa hivi, ni rahisi zaidi kwenda kumtumia na akawasaidia. Kwangu mimi naona ni muda sahihi kumpata mshambuliaji huyo.
Bwana Mukwala, inawezekana mfumo umemkataa friji bovu ama yeah.
Yeye mwenyewe sio yeye nini, ni yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe anapewa nafasi. Of course nafasi alizopewa ni nyingi sana.